Green Online.
Kamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Tumekusanyika hapa katika eneo hili la shule mbili za msingi ambazo tunajenga madarasa. Wilaya ya Ubungo kuna upungufu wa madarasa 166, na hapa tuliposimama tuna nia ya kuongeza madarasa mawili. Eneo hili linaonekana kwamba ni Kibangu shule ya msingi, lakini kuna shule mbili za msingi.
Ambayo shule ipi Kibangu na shule gani?
Sasa katika shule hizi mbili zote ziko magumu. Moja, jengo moja limeanguka kabisa upande huu wa kulia kwangu, kama hapa tulipo, upande wa magharibi. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo inatusubiri hapa ni kuona jinsi gani tutaimarisha miundombinu ya shule za msingi katika wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo katika sherehe zetu hizi tunazosherehekea sasa hivi tuna kauli mbiu ambayo inasema kazi ni kipimo cha utu. Chapa kazi kulinda utu wetu na uhuru wetu na utaifa wetu. Ukifanya kazi kila mtu atatuheshimu, sababu huwezi kusema uko huru wakati ufanye kazi ya kujenga nchi yako. Kwa hiyo katika hili hapa kama unavyoona kuna mchanga umeletwa, kokoto zimeletwa, simenti na matofali. Tunachimba msingi kwa ajili ya madarasa mawili na tunaanza kujenga leo msingi wa shule hii ya msingi ili kuongeza nafasi ya watoto ambao wanaingia darasa la kwanza, kwa sababu tangu utaratibu wa chama chetu cha Mapinduzi, hasa rais wetu alipotamka kwamba watu wote watasoma bure watoto wetu, idadi ya wanafunzi imeongezeka mara mbili. Kwa hiyo kutokana na hilo basi imebidi nafasi za vyumba vya madarasa viongezwe. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunahitaji madarasa 600. Kwa hiyo kwa hapa ndio kama nilivyosema. Kwa hiyo bila sisi kusaidiana na halmashauri tukasema wafanye wao tu, tunaweza tukakwama. Kwa hiyo wazazi na wananchi kwa ujumla inabidi tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba haya malengo ya Chama cha Mapinduzi yanakamilika na watoto wetu wanakaa kwenye madarasa na wanasoma.
Hayo madarasa 600 ni kwa shule ya msingi ama ni mchanganyiko na sekondari?
Ni mchanganyiko.
Na gharama ikoje katika ujenzi huo wa shule zote ambazo ni za anga nne?
Katika hilo siwezi kusema mahesabu kwa sababu itakuwa watu wanajitolea kwa hali na mwingine akuletea tofali, mwingine akuletea kokoto, mwingine hivi. Ndio tunavyojaribu kufanya, na halmashauri itakuwa inafanya pale inapoweza.
Una wito gani kwa jamii?
Jamii hasa watu wa mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba tunapopeleka watoto wetu shule, kwamba shule ni bure, ni vyema tukawa tunatembelea katika maeneo ya shule. Zile kamati za shule tulizoziunda tuwasiliane nazo, tujue kama serikali ya mtaa katika eneo lao mahitaji ya shule ni kiasi gani. Kama mzazi na kama Mtanzania mzalendo, inatupasa kuona kabisa kwamba haya yote yanayofanyika ni kwa manufaa yetu. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia kwenye shule mapungufu ni yepi, na sisi kama wazazi, mwenye tofali, mwenye lori, basi wote tukisimama kidete, kila kitu kitakwenda. Kama nilivyosema, uhuru wetu na utaifa wetu unategemea sana na kila Mtanzania. Hapa nazungumza kuna Chama cha Mapinduzi, lakini kila mzalendo na kila mjamaa aliyopo katika nchi hii awajibike kujua nini kinaendelea katika eneo lake, asikae anafanya shughuli zake bila kujua jamii inayomzunguka mahitaji yake, ni iwe hospitali, iwe kituo cha afya, iwe zahanati, iwe shule ya msingi, iwe shule ya sekondari. Ni vyema tukawa tunatembelea kwa makusudi tu kujua kuna shida gani, ni vipi sisi kama jamii inayotuzunguka kwenye shule tunaweza tukachangia, kwa sababu ukisikia serikali ni mimi na wewe, iwe serikali ya mtaa, iwe serikali kuu, ni mimi na wewe ndio tunawezesha hizi serikali kufanya kazi. Kwa hiyo unapokwenda kujihusisha na maendeleo yanayoendelea katika eneo lako, basi utakuwa umefanya jambo kubwa kwa nchi yako, umetetea uhuru na umetetea utaifa.
Green Online.